Iko Nini. So kaa kuna kitu muchukiaga kufanya ni ile unajua kujisifu na zile stori za "I told you so." Okay, nakudanganya. Mu enjoy sana kuambia watu "I told you so." So kuna hii story moja tumekuwa tukibonga juu yake. Imekuwa ni story ya USA versus China. Unajua tumekuwa tukibonga juu yake for some time and one of the things imekuwa ikihappen ni juu ya ile kitu musemaga like Waafrika waga ni very funny, interesting people. Unajua wagana ni the easiest people convince racism I exist. Why? Cause tuna live sisi wenyewe na every time tunaonaga mzungu akisaviwa before sisi hatuonagi kaa ni wrong na cheki cause mzungu anafanana na Yesu, so tunakaga na hizo maujinga. So tukikam tuone machinese wale tunachukua wako chini ya wazungu wana challenge wazungu, tuko "Hii kitu inaweza happen aje? Trump jo ni bright sana, unachikia hii Trump, kile Trump anaona leo jo wewe huwezi ona 2050." So mi nimekuwa nikiwaambia Trump ni mwere, Trump ni fala, Trump ni kimsee kijinga kabisa, ni just ni kimtoi cha bilionea. Hii kimsee kimekuwa na 6 bankruptcies. Najua huyu msee ali bankrupt casino, ni fala. So of course ira ilikam ikasema inaenda kutariff China, so ishatoa stori za inaenda kutariff China, China itakuwa ikilipa like 145%. Hiyo ni kitu alisema last on Friday. And nakumbuka tulifanya video fulani ile, some of you maybe washa watch, tukisema jo hawezi shinda vita ya China. But one of the things ile kwa tunabonga juu yake, the price of a smartphone. Najua like how hard is it, how expensive are smartphones going to become? And what happened? Kulikuwa na headline on Saturday juu ya Trump, lakini hata before tucheki headline, one of the things ningetaka tucheki ni vile like juu ya Trump alikuwa amechocha wasee that smartphones zitaanza kutengenezwa China, nini zitaanza kutengenezwa US, zitatoka China. So nataka tuangalie a few videos of how China waga ina control hii market ya smartphones. Acha tuanze tu na kitu simple.
Look inside an iPhone 16 charging port and you'll see in teeny tiny letters, China, not America. Trump's new tariffs aim to change that.
Remember, the army of millions and millions of human beings screwing in little, little screws to make iPhones, that kind of thing is going to come to America. It's going to be automated, and great Americans, the tradecraft of America is going to fix them.
Oh.
So acheki, so ama fala alikuwa anasema hivyo, alafu of course waseka sisi tunakaa tunasema it's not about that, it's not that simple. Si wamekuwa wakiset hizi factories for a very long time, so the level of expertise that they have, yeah, like per square kilometer, hakuna country yoyote in the world that has that level of expertise, especially ikikame to smartphones. So if smartphones were to be made in America, what was going to happen is prices zilikuwa zinaenda kushoot. Nacheki kitu, so phone ya $1,000 kunasemekana the least ungeipata nao ni $3,500. Nacheki, like that's 3.5 times, and that would have been in America. Why? Because China still trades with the rest of the world. US ununuaga 15% of Chinese exports, 15%. The rest goes to the rest of the world. That's 85%. Somehow I don't know kama wase understand mathematics, but kuna wase walikuwa like, "Oh, US ikiisha." Alafu kwanza kitu fani na hii story yote iko inanibamba ni tu mzungu fulani tuko US na notice eti kitambo hii nini story ya Yesu kufanywa akakuwa white ilituharibu mind, kwa tulianza kufikiria wazungu wote ni wa bright. Na cheki, like ukiuliza the average African uleja ingia class yote na wazungu, like kama anaweza shinda mzungu mathematics, utacheki ko zi mzungu atanishinda zi. Ama se kuna kuwaga na mafala, kuna mamwere katikati yao. Hata ingekuwa si mafala ira yani kaa Ruto. Achikile Ruto alikuwa mwachocha hapa nje, mko, "Oh, Ruto this, Ruto that." Ira imefanya economy ime poop, ime crash, imeenda pale ika risk like the biggest company in America, Apple, ilikuwa at risk juu ya hiki kimjinga. So kama unashindwa kwa nini nabonga hapa na take my victory lap, ni kuna vile on Sato ilikuwa ni "Trump exempt smartphones and computers from new tariffs. Smartphones and computers now exempt from Trump's latest tariff." So hiyo ilikuwa ni BBC na CNN. Why? Because natengeneza kwa China, na bila China basically one of the biggest companies in the world ilikuwa at risk. Hiyo ni Apple. Do you know how much Apple will pay ikikame to taxes in America? Ilikuwa at risk juu kimwere fulani kimeamua tu ni kina kama tu na rules, kina pull tu rule kutoka kwa ranso kiko, "Oh, 145%." So saizi inamaanisha China ishashinda Unajua half the war it's done. Najua cause vitu kaa viatu, vitu kaa kina Jordan, that's a US company. So if Jordans are expensive, hiyo ni shauri ya US. Cheki, Nikes are expensive, ni shauri ya US. Sisi hapa Kenya bado tutakuwa tukipata hizo ma Nike na nini, hizi ma bootlegs zitakuwa hapa kwa wingi. Bado kutakuwa na mafala Kenya liko, mi lazima nivae kiatu origi jo, buda jo, hata kama ni 50K jo, acha tu nivae 50K na ni origin. China wenyewe alishakwambia hii kiatu tunaitengeneza na pesa kidogo, inaenda kuuzwa domo US. But sijakam kwa hard feelings zako na hiyo kiatu yako umevaa ya 30K. Wacha tu go back to history ya Apple, cause history ya Apple ilikuwa funny sana, cause like you just needed to see, look at it from the outside and you'd see how much kama kuna watu walikuwa wamejam na hii fala ni Apple. Yani hii kitu naweza sema kama uko place kama States on Monday, tafadhali the first thing unafaa kudo in the morning ni kununua stock ya Apple, cause Apple saizi inaenda kushoot na inaenda kushoot juu hii kifala kimeanza ku see some reason, but Apple was going to be like the most affected na hizi stories za nini, cause everything ni made in China. Patia hii simu tunatumia made in China, hii iPad made in China, some Apple accessories kama hii pen, cause hii si ile pen origi ya Apple, made in China. Niko sure pia hiyo pen origi ya Apple pia ni made in China. So kila kitu inakuwaga made huko, so hakuna vile wasee waga distracted sana na masimu zao. So hii kifala kinaitwa Trump kimefikiria kikaona like, si ama Gen Z hapa nikiwanyang'anya hizi kitu ikuwe unaffordable to them, so wanaenda kunichukia. That's why sasa kimesema smartphones. Umechekia kijataja China, kimesema tu smartphones and nini are exempt. Sema tu China mnanishinda jo. So wacha tucheki history ya tariffs ilikuwa ina affect smartphones.
World.
Not only did imports from China get a massive tariff, but so did the other countries where Apple's set up manufacturing, although Trump did put a 90-day pause on tariffs for some countries on April 9th. Global markets plunged on the news, and Apple was hit particularly hard. From April 2nd to April 7th, Apple shares dropped approximately 15%, erasing nearly $640 billion in market value. However, following President Trump's announcement of a 90-day pause on new tariffs, the stock rebounded, rallying over 15% in a single day, although it did lose some of those gains again the next day.
Apple is in the eye of the storm. I don't think any company is more impacted by this tariff Armageddon than Apple. It's 90% of iPhones, 75% of its other hardware. And that's why for Apple, when it comes to China and Taiwan, this continues to be just an epic disaster. And that's why the stock's reflecting that.
Macheki? Yes, that's why the stock was reflecting that. So hii kifala kime lose first round na China because kimesema smartphones inaweza ingia, and that's just a, that's yani unaweza try kuimagine the amount of egg on this dude's face. But kama wewe bado ni ule msee anajidanganya China hawajui kile wanafanya, kuna hii video msee alikuwa ameshare, na video ni juu ya a self-driving Huawei car. Sikia jo, Huawei wanakutengenezaga simu, wanatengeneza magari. So unacheki kwa hii gari, unacheki very clearly kuna kwa side mirror msee ameekelea glass ya maji, alafu sasa gari inajidrive. Cheki jo, glass ya maji haianguki. So unacheki, yani cheki, hakuna driver, ni self driving. Why? Because number one, country yenyewe iko na rules. Hakuna ujinga za matatu, hakuna ujinga za kifala kimeingia kwa lane hakifai kuingia na bado hakiendi jela. Hizi maujinga pia tunafaa kuacha. As we call out politicians, pia ujinga yetu lazima tu call out. Hii story za wase kuvunja vunja rules left, right and center zinafaa kuisha, ndio tuweze kuona vitu kama hizi self driving. Ona vile gari inapiga kona jo, inapiga kona na bado hakuna chochote. Inapita mtu wa bike na heshima. Mtu wa bike hafeel at threat, like life yake iko in danger, anafeel iko comfortable kabisa. Gari inakuja hapo, inapiga kona, yani okay, inapiga brakes kwanza, piga brakes, inaendelea. Cheki kale ka glass ka maji hakaanguki. Hii ni Huawei, hii ni company ya kutengeneza simu inafanya hivi, alafu bado mtu buda Tesla, Tesla buda jua hakuna kitu China inaweza do ya Tesla. Kwenda huko bana. So mi hii country mu admire cause 40 years ago ilikuwa third world, alafu aka notice hii ujinga za sijui kungoja sijui heaven zita open up zitusaidia, ita happen. The solution is within us, and that's what they did. They ended up doing these things, and this is something tunaweza fanya. Nacheki hii vitu China wana do, maybe not the technology, but we can borrow from that. We can be like, you know what, Kujeni, let's collaborate on this. How do we build stuff faster? How do we do this faster? And the Chinese watakusaidia depending on what you want. If you want a corruption deal, watadunaya corruption deal. And that's what they did with Uhuru Muigai Kenyatta. So hiyo fala pia tusifanye hapa kuifanya ni kama ilikuwa some good dude. No, this dude was also very incompetent. He was a drunkard, and with his drunkardness, he came out and told us that people are stealing 2 billion a day, and he was comfortable with that. What can 730 billion do in such a country? What can it do in such a country? For you to come out and be like, hey, people steal, mnataka nifanye nini? Kwenda huko. Nacheki. Like, hii story ati just 'cause umetoka pia azi. Hiyo raya pia ilikuwa ikatupatia, angalia hiyo SGR jo. Vitu za kipumbavu kabisa. Alafu nini yenyewe inaitwa expressway iko overpriced. Is expressway a good project? Yes, overpriced. That's wrong. Someone needs to pay for that overpricing. The SGR, the reason we have medieval trains, someone needs to pay for that. Are they good projects? Yes, but SGR itaishiaje Nairobi? What's the other side of Kenya supposed to do? Na ile doi tulitumia ilikuwa imetosha kutengeneza SGR ya kutoka Mombasa to Nairobi, Nairobi to Busia, alafu pia Nairobi to Garissa. Ilikuwa like enough to have the whole of Kenya covered na nini. So Uhuru pia isikuwe hapo very kwenda huko. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. So tukitoka kwa Uhuru, wacha tuangalie like part of the fights imekuwa ikihappen katikati ya US na China. So another headline that ilikuwa interesting ni Juneyao Airlines refuse Boeing 787 delivery. So kuna vile Juneyao walikuwa wametry kubuy plane kutoka kwa Boeing, na sasa wameambia Boeing, jo nyi tulieni, jo hataki hiyo ndege yenyu. And the whole reason behind this, of course, ni the fact that kumbuka US ndio iko na beef na kila mtu. US iko na beef na EU, US iko na, okay, si US, ni fala inaitwa Trump, but sasa imerope a whole country there cause pia huko kumejaa mafala. The same way mafala za Kenya waga zinamuviwa na tribe. Tribe ya huko inakuanga rangi ya ngozi, so kuna zile zimedanganyika that una understand, kuna zile hata zitakagi universal healthcare cause ililetwa na Obama na kitu yote ilianzishwa na Obama ni mbaya. So hii beef ya US na nini, so US inasumbuana na China, but China isumbuani na EU. EU ako na nini? EU ako na Airbus. So Juneyao can get Airbus, they don't need the Boeing. Nacheki wanafanyaga tu Boeing cause you know it's good business. Like unajua, you scratch my back, I scratch your back, tuko sawa, tuko sawa, kanaishi hapo. But sasa Juneyao walisema hawadai hiyo ndege. Of course at some point kifala kishakubali je story za smartphones, kimekubali story za chips, chips za technology, not chips chakula. Najua maybe zina pronounce wagwa different. Alafu nini tena, kishakubali computers, chips, smartphones. So China tayari ishawin fight. But hata before cheki vile China imewin fight, wacha ni wa take back to this is back in the days. Hii ni before China became China. Bado umsa alikuwa anaongea mbaya hivi. Hii ni time China ilikuwa third world. Saizi China ni, unajua kuna hizo parts za third world, lakini parts za first world za China ni parts za zero world, like zimepita hata US na zimepita Europe. Like kuna wasosemaga there are parts za China zile wako in 2125. Na chiki parts kama hizo gari zina drive ikiwa na maji kwa nini wao kwa 2125, sisi bado tuko 1963 ndio tumepata freedom. Oh shit. So cheki hii ni ya 1953. Ubuda I think ilikuwa ni Mao Zedong alikuwa anabonga juu ya States. Hii ni kama bado wako third world country. Saizi ase it's basically a first world country, because even first world countries have poor people, si ndio? So wacha tusikie mse.
时间要打多久？我讲我们不要做决定。由过去是由杜鲁门，以后是由艾森豪威尔或者美国的将来的什么总统，由他们去决定。就是说，他们要打多久就打多久，一直打到完全胜利。
So I hope hii nimeanza kuonyesha wale wase wako hapa Kenya wale wana worshipigi Trump that umse ni fala. At the same way mli worship Ruto, alafu saizi mnalia. The same thing ina happen States. But hiki mse ni kifala. Cause kuna vitu lazima ubaki umestudy about the world. Things have changed. Kuna vitu zile zinaweza happen virahisi kabisa. Today kitu kama US iamke iseme that nataka kuchange leadership ya Kenya, itakuwa ikihappen in 1 second. US wakiamua nataka kutake over the whole of Africa, the most resistance wataget ni on the northern part of Africa, hapo utapata. But with hiyo army tu yao na madrones zao wata take care of Africa in a few seconds. Wase kama sisi itakuwa huyu mtu anaitwa Samoei hata tusaidie, kujali tu, itakuwa ni rahisi. But wakiamua kupelekea ujinga China, it's a whole story, it's a whole other story. Like zile raya hata US haiko sure ziko na nini. Why? Because that's technology that mkifanya madiscovery zenyu, sisi hamjui zile madiscovery tumecome up nazo. Pia si tuko tu chini ya maji na zetu, nacheki. Na sisi lazima zote zikuwe nuclear. Inaweza kuwa ni discovery tu za, unacheki, hizi ma drones na vitu kama hizo zile tu just pia ma cyber attacks na vitu kama like hauwezi jua kile hasa wako capable of. So that's what ina happen huko. But kitu inanibamba ni vile nilikuwa nasema, watu wako so obsessed na hii ujinga ya China that kuna msee alinirushia message fulani hapa, ilikuwa kifala fulani kikitry kuexplain tariffs. Ilikuwa like the most bullshit explanation nishaichekigi juu ya tariffs, and I don't know why sikusave hiyo nini, but just know that. So mimi kuna wase wanakuwaga confused na mimi because one minute tutacheki na sifu US, mpaka wengine wengi wako buda usifu US sana jo, sikwenda uishi huko, wewe unasifu US sana. Then the next minute why? Because mimi kupatiaga the true picture of something, the good part and the worst parts. States of course ikikame to technology wamedo like a lot of stuff zile tuna enjoy. Nacheki hata internet kama yetu, niko sure hizo ma whatever cables za internet, if I'm not wrong, zinatokaga States. So that's States for you. But pia lazima tuangalie ma mistakes we make. One of the mistakes we make ni bado haijai go beyond kuangalia watu na rangi ya ngozi. Nacheki, hiyo ni one of the things. Na huko unaweza kuwa kuna places unaweza enda unaweza baki umefanyiwa vitu za ajabu. I think ni kuna boy mgani huyu, I think nani alitujoiniki kaskorong, kuna boy anaitwa Osoro, iko masai za Delaware, ashaituambiaga, ashaiambiwa na boy fulani ati usiwahi enda hii area bila mlami. Cheki. So kuna story kama hizo, but that does not take away from the whole country. Like mi vile nilifika hiyo area na nikicheki ma airports zao and I was amazed. I was like, damn. But sasa sijaona airports za China. I need to see that and see how they look. But compared to Kenya, hata si compared to Kenya, compared to even like Netherlands, Amsterdam, ile Schiphol, nicheki airports karibu zote za States nilienda zilikuwa much much better than Schiphol. They were on a whole other level. Alafu sasa tukam kwa China. China kuna ujinga mob zilo happen huko. Najua sitaiweka kama a perfect country. Ni country kitu kama ile nafanya siwezi fanya. Kuna freedom of expression, Everywhere unaenda, they monitor what you're doing and blah blah blah. But you look at the bigger picture of the society, where the society has actually become very good, that una feel like maybe hizi ma politics na vitu kama hizo, they are not as important as that if a country can develop to that level. Najua sisi tuangalie, unatunyamazisha na sisi ni maskini. Unachiki sasa tuko, huyu unatunyamazisha na sisi ni maskini. Inakuwa ni shida. So si hizo countries that ziko perfect. Place kama China pia, of course mtu kama mimi ushachiki vile mafala akikuja hapa au to disrespect. Unachiki. Hata kuna nini, kuna feature fulani ile na plan kudo naita the Chinese Caliph Cairo. Yeah, yep. Kung Fu Caliph Cairo. Yeah. Kuna kabisa kalileta Kung Fu hapa kamenyorosha wa Kenya. Hiyo story bado naiwakia. I want one of them akuja apatie story juu mse amenyorosha wa Kenya mbaya. So kuna hiyo na anatunyorosha cause amekuja kana tudharau. Anajua like our judiciary itaangalia color ya skin yake na itamtreat differently from the way it would have treated Kenyans. So najuaga they take advantages of such stuff. But one thing ile najua juu hizi raya ni they embraced science and technology and the things that they are doing. Yes, the things that they are doing. And ile kitu moja mupendaga kujoke juu yake ni wewe mwenyewe saizi, hata before niishie, look around. Kama uko kwa living room, look around. Hata kama uko kwa gari yako, look around. Kikosa kitu yote imeandikwa made in China. Kikosa kitu yote imeandikwa made in China, then Trump ameshinda hii vita, si ndio? Iko Nini.